Uhali gani msikilizaji wa Tanganyika Online TV, ikiwa ni siku nyingine ya Alhamisi ya tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2022. Niweze kukaribisha katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti na ni mimi mtangazaji wako Obadia Hickson Kisakawa Sangari. Siku ya leo mezani niko na gazeti la Mwananchi, Zanzibar Leo, Uhuru, Nipashe, Jamvi la Habari, Tanzania Leo, Tanganyika, Majira, Habari Leo, Sauti Kuu, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Extra.
Tuanze na gazeti la Mwananchi, mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, kodi mpya kila mtu kaa la moto, wadau washauri kuangaliwa upya ili kupunguza makali. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa wa 9, wa 10, wa 11, 12, 13, 14, 15, 16 pamoja na ukurasa ule wa 17. Ukiingia ukurasa ule wa 6 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo Loliondo ngoma nzito, msako wa shika kasi. Ni madai ya waliomuua askari polisi kwa mshale, Ngorongoro waanza kuhamishwa kwenda Handeni. Daktari Mpango atoa kauli riba kubwa za benki. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 4. Ukiingia ukurasa wa 17 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo bajeti Zanzibar inavyowapa watu nafuu kimaisha. Chongolo acharuka wanaotumia hila kusaka uongozi. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa wa 2 katika gazeti lako la Mwananchi. Tuhamie katika gazeti la Zanzibar Leo mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, Daktari Mwinyi akikaribisha chuo cha Haukledi kujenga hospitali kutibu magonjwa ya moyo. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa wa 2. Ukiingia ukurasa wa 2 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo bajeti inavyoakisi utekelezaji ilani Chongolo. Ukurasa ule wa 3 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo vyama vya siasa vaibua maazimio 11. Ukienda ukurasa wa 2 pia mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo kuna mabadiliko kwenye mahakama, Waziri Harun. Waandishi andikeni habari miradi ya COVID-19 mjaja. Habari hii mpenzi mtazamaji unaipata ukurasa wa 4. Ukiingia ukurasa wa 4 pia mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo Daktari Mpango aagiza mashirika kutoa gawio kwa wakati. Watu 10,000 wakimbia mashambulizi mapya Msumbiji. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 9. Mahakama ya rufaa yabatilisha hukumu wafanyakazi PBZ. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa wa 3 katika gazeti lako la Zanzibar Leo. Twende katika gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, Chongolo awashukia makatibu jumuiya CCM, ni wale wanaopanga safu za wagombea katika nafasi za uongozi. Asema wagombea wote watapatikana kwa kuzingatia katiba, kanuni. Habari hii mpenzi mtazamaji unaipata ukurasa wa 2. Ukiingia ukurasa wa 5 unapata habari semayo Mpango aanika mafanikio ya benki ya NMB. Mlinzi adaiwa kujaribu kumbaka binti. Hii ni habari utakaipata ukurasa wa 19. Ukiingia ukurasa wa 2 mpenzi mtazamaji unapata habari semayo bajeti ya kuna wengi. Ukienda ukurasa wa 3 unapata habari semayo Rais Samia atoa mabilioni ujenzi wa mabwawa makubwa ya maji nchini. Daktari Mwinyi akoshwa mpango wa ujenzi hospitali ya moyo ya kisasa Zanzibar. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 3 katika gazeti lako la Uhuru.
Pia katika gazeti la Nipashe habari iliyoweza kupewa huku katika siku ya leo inasema serikali yafunguka kodi umri miaka 18. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo katika gazeti lako la Nipashe.
Ukurasa ule wa 4 mpenzi mtazamaji unapata habari semayo mbaroni tuhuma kupanga mauaji dhidi ya mlalamikaji. Ukiingia ukurasa wa 5 unapata habari semayo Chongolo aonya majina ya vigogo uchaguzi CCM. Ukiingia ukurasa wa 24 mpenzi mtazamaji unapata habari michezo isemayo Simba rekodi nyumbani, Yanga mechi za ugenini.
Pia katika ukurasa wa 4 utakutana na taarifa inayosema Norway kujenga hospitali kubwa ya moyo Zanzibar.
Utohi apigia makofi akiwasilisha Mwigulu. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa wa 4 katika gazeti lako la Nipashe.
Katika gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyoweza kupewa uzito katika siku ya leo yametimia. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Pia katika ukurasa wa 5 unakutana na taarifa inayosema Dr. Mpango ayataka mashirika kutoa gawio la serikali kwa wakati. Pia katika ukurasa wa 6 unakutana na taarifa inayosema NMB yakabidhi gawio la bilioni 30.7 kwa serikali. Pia katika ukurasa wa 5 unakutana na taarifa inayosema Masauli alitaka jeshi la uhamiaji kufuatilia sheria uingiaji utokaji wageni. UWT Njombe wampongeza Rais Samia kufuta ada kidato cha 5 na cha 6. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili. Pia katika gazeti la Tanzania Leo, taarifa iliweza kupewa uzito katika siku ya leo inasema
Samia apongezwa bajeti ya viwango. RC da UWT Njombe wavunja ukimya, wakoshwa kufutwa ada kidato cha 5 hadi cha 6, wapongeza mapinduzi ya maendeleo. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 3. Tukiingia ukurasa wa pili mpenzi mtazamaji unapata habari semayo Mahera kujitokeza kuhesabiwa Agosti 23.
Katika ukurasa wa 3 unakutana na taarifa inayosema kaya 296 zalizia kuhamia hifadhi ya Ngorongoro, wakijiandikisha waishukuru serikali ya Samia. Pia katika ukurasa huo wa 3 unakutana na taarifa inayosema mahusiano ya Tanzania Malawi yazidi kuimarika pole pole. Katika ukurasa wa 4 unakutana na taarifa inayosema mtoto asafiri kilomita 430 akining'inia kwenye tairi. Pia katika ukurasa wa pili unakutana na taarifa inayosema Dr. Mpango, mashirika ambayo serikali ina hisa yaanze kutoa gawio. Taarifa hiyo unaipata katika ukurasa wako wa pili katika gazeti la Tanzania Leo. Nikisogeza gazeti la Tanganyika, habari iliyoweza kupewa uzito katika siku ya leo inasema Rais Samia atikisa nchi, atafuna mfupa uliowashinda watangulizi wake, serikali kutoa bilioni 500 kukopesha magari, vigogo maamuzi, wananchi vicheko, pongezi kila kona. Vigogo maumivu, wananchi vicheko, pongezi kila kona. Pia katika ukurasa wako wa 7 gazeti la Tanganyika utakutana na taarifa inayosema Lissu Lema ngoma nzito, ugumu wa kurejea nchini watajwa, wamo pia Ngulumo, Wenje na Hilda Newton, ugaibuni wanaishi kama peponi. Pia katika ukurasa wako wa pili wa gazeti la Tanganyika, Askofu Bangoza KKT bado hali tete. Pia katika ukurasa wa 14 wa gazeti lako la Tanganyika unakutana na taarifa inayosema NMB yaikabidhi serikali gawio ya bilioni 30.
Tuhamie katika gazeti la Majira mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, bajeti 2022-2023 ya kuna kila kona, wananchi watoa ushuhuda wa makovu inayoenda kuponya, waunga mkono usaili, vigogo mashirika ya umma wafunguka kubanwa matumizi. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 4.
Na katika ukurasa huo wa 4 kuna habari inayosema Dr. Mpango akunwa ubunifu ulioongeza gawio kwa serikali. Pia katika ukurasa huo wa 4 unakutana na taarifa inayosema Askofu alaani mauaji ya Padri Da Mbeya.
Anayedaiwa RC feki mbaroni Mbeya. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 4 katika gazeti lako la Majira. Twende katika gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, bajeti yapokewa kwa kicheko. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa pili.
Katika ukurasa wa 3 unakutana na taarifa inayosema Oman Tanzania kuimarisha zaidi ushirikiano. Katika ukurasa wa 4 unakutana na taarifa inayosema
TRC yasitisha mkataba na kampuni mabehewa SGR. Hii ni habari utakayopata ukurasa wa 4. Ukiingia ukurasa wa 4 pia mpenzi mtazamaji unapata habari semayo NMB yatoa gawio la bilioni 30.7 kwa serikali. Daktari Mpango aonya wasiotoa akerwa na riba kubwa.
Katika ukurasa wa 7 unakutana na taarifa inayosema hali mbaya ulawiti ubakaji da Mbeya.
Wanaume waua wake kwa jembe kisu. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa wa pili pamoja na ukurasa ule wa 19 katika gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Twende katika gazeti la Sauti Kuu mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, Mtanzania katibu mkuu mpya wa ECD. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa pili.
Katika ukurasa wa 3 unakutana na taarifa inayosema Tabora kupunguza utegemezi wa pembejeo. Pia katika ukurasa wa 5 unakutana na taarifa inayosema kwa habari za mkutano mkuu wa kanisa la Waadventista GC season 2022.
Vijana 43 wavishwa pini za Master Guide na SYL. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa wa pili katika gazeti lako la Sauti Kuu, Mbiu ya Matumaini. Tuhitimishe na habari za michezo na burudani mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti la Mwanaspoti, hivi kwani wapo Yanga yatangaza ubingwa kibabe, beki Mkongo asaini.
E bwana, mwamba huyu hapa. Simba yaanza kushusha vitu, fili ya tikisa jiji, yawapa Yanga daula BM3. Pia taarifa nyingine inasema United Ikimkosa De Jong kuna hawa. Kasi ya Mpole yashtua wadau. Ndemla achomoka Mtibwa, tetesi za usajili Ulaya.
Tuhamie katika gazeti la Extra mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, Yanga bingwa yajitangazia ufalme kwa aina yake. Show za Mayele za wala za Coastal ampiku George Mpole.
Chuma kingine cha tua Yanga, Simba yafuata striker Ghana, Simba yashusha mkata umeme, Moses Phiri rasmi Simba. Bosi Yanga afunguka walivyomnasa Aziz Ki.
Na kufika hapa mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho mwa kipindi chetu cha magazeti kwa siku ya leo. Usikose kujipatia nakala yako ya magazeti ya leo ili uweze kupata habari kwa undani zaidi zilizojiri katika magazeti ya leo. Ulikuwa nasi
OBADIA HICKSON Kisakawa Sangari.
Regina Assey, endelea kuitazama Tanganyika Online TV.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.